Leo ilikuwa ni siku ya majeshi ya Tanzania kutimiza miaka 54, na tuliagizwa na makao makuu ya jeshi kwa siku ya leo tufanye usafi kwenye maeneo ya jamii. Moja, tulianzia maeneo ya hospitali, tumefanya usafi wa hospitali, tumekuja maeneo ya stendi na tumemalizia maeneo ya sokoni. Sasa nikianzia maeneo ya hospitali, uongozi wa hospitali wameshukuru sana kwa kufika maeneo yao na kuweza kufanya usafi pale, na wameomba tusiishie hapo, tuwe tunaendelea kuwatembelea na kufanya usafi katika maeneo ya hospitali, pia hata maeneo ya sokoni na stendi. Uongozi wa kata na serikali ya kata wamefurahi sana na kushukuru kwa kuona kwenda kufanya usafi eneo lile, na pia wametuomba tuendelee kila tunapopata nafasi kuweza kuwatembelea na kuweza kufanya usafi katika maeneo hayo. Na sisi tumeambia hatutaishia hapo, pindi tunapopata nafasi basi tutaendelea kushirikiana nao na kuendelea kufanya usafi katika maeneo hayo husika. Ni waombe tu viongozi na wananchi kujenga imani na jeshi letu la akiba, jeshi la na kushirikiana na jeshi la ulinzi, kwani dhumuni kubwa ni kuweza kutoa mafunzo ya kuweza kuwalinda wao pamoja na raia wetu ambao wapo katika maeneo husika. Na jeshi la akiba wafahamu kuwa ni jeshi la akiba la jeshi la wananchi, ni moja ya sehemu ya jeshi la wananchi. Kwa hiyo wasiwatumie vijana hawa kwa maslahi yao binafsi ama matukio wakafanya watu wengine wakawasingizia hawa vijana kuwa ni moja ambao waliofanya haya matukio. Hapana, moja raia yote atakayembaini akifanya vitendo hivyo, hatua kali tutamchukulia za kisheria.
Kwa jina langu mimi naitwa Roland Mroso, ni katibu wa afya wa hospitali. Wangu kwa siku nyingine, kwa kweli wamefanya kazi nzuri.
Naitwa Musa Mkonge, ni muuguzi mfawidhi hospitali ya Itumba. Ninashukuru kwa ujio wa wenzetu ambao wapo kwenye mafunzo ya mgambo pamoja na jeshi la wananchi kwa ujumla, kwa msaada wao kwa ajili ya kujitolea kufanya shughuli za kijamii, kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya ya Itumba, na wamekuwa ni msaada mkubwa sababu mazingira yetu kweli ndio tunajitahidi kufanya usafi, lakini ujio wao pia umekuwa ni msaada mkubwa zaidi, utaweka mazingira yakiwa kwenye hali ya ubora zaidi, kwamba ni muhimu kuhusika katika shughuli za kijamii kama vile ambavyo zoezi hili la usafi pia linaendeshwa na nchi nzima na Mheshimiwa Rais, hicho hicho ambacho ni ndoto yake na ambacho kinafanyika kwa nchi nzima pia. Hivyo swala la afya ni jambo la msingi kuliko mambo yote zaidi. Lakini pia nipende kuwashukuru wenzetu ambao wako kwenye mafunzo hawa kwa ajili ya kujumuika pamoja nasi katika usafi siku hii ya leo. Kwa hivyo nawaalika tena na nawasihi kwa uongozi wa jeshi la wananchi wa wilaya kufika katika maeneo haya na kutusaidia pia katika hali ya usafi, kama zile shughuli za kila mwisho wa mwezi na shughuli nyingine pale ambapo inaomba wawe tayari kama ambavyo wameonyesha nia yao siku hii ya leo.
Bokela Mwasasunda, mtendaji, afisa mtendaji kata ya Itumba. Na washukuru Jeshi la Akiba la Wananchi kwa shughuli walioifanya siku hii ya leo. Wenzetu kwa kushirikiana na wakufunzi wa mgambo wamefanya shughuli za usafi katika soko la Itumba, stendi ya Itumba na hospitali. Imekuwa kawaida ile kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kufanya usafi, lakini kwa usafi uliofanyika leo hawezi kufikia hiyo siku, kwa kuwa wale wakufunzi wao waliungana kwa pamoja kwa kushirikiana na uongozi ngazi ya wilaya, hatimaye na kata na vijiji. Tumefanya usafi kwa kushirikiana, usafi umefanyika kwa hali ya juu. Wito wangu kwa uongozi wa soko la Itumba na stendi ya Itumba, waendelee na swala la kufanya usafi kila siku, wasisubiri tu pale anapokuwa ametokea maadhimisho ndo usafi ufanyike, au wakasimamiwe na kiongozi yoyote ndo wafanye usafi. Iwe ni wajibu wao wa kila siku kufanya usafi.
Abduli Ibrahim Aba ni mwanafunzi wa mafunzo ya mgambo mwaka 2018 katika wilaya ya Ileje. Kwa mafunzo tuliyopata kwa muda mfupi tuliojifunza hapa katika miezi hii miwili, tumepata kujifunza mambo mengi kama nidhamu, uvumilivu na kujitoa. Maana kikubwa tunachopenda kuwaomba watu wengine wanaposikia mafunzo ya mgambo katika wilaya zao au sehemu mbalimbali waweze kujitoa katika mafunzo hayo, kwa sababu kama leo hapa tunashukuru Mungu Tumeweza kwenda kuwasaidia kufanya usafi katika hospitali, soko na sehemu nyingine ambazo kwa watu wa kawaida sio rahisi sana kuvifanya. Lakini katika mafunzo ya mgambo basi tumefundishwa nidhamu, uvumilivu, basi wote tumeweza kujumuika kwenda kufanya vitu kama hivyo hapa Tanganyika, na tumeweza kujenga kitu kimoja ambacho ni jeshi la akiba. Maana kikubwa ni nidhamu na watu wapende kujitolea, wasipende kubeza kitu fulani kwamba mtu fulani kamwambia hivi na yeye anafanya hivi, inakuwa ni vitu viwili tofauti. Maana kikubwa watu wapende kujitolea.